Wanasema kwamba 90% ya mazungumzo yako ya siku unawasilisha, yani una present. Mazungumzo ambayo haupresent ni wakati unaota tu, unalala. Yani ukitoka, mwanafunzi akitoka akaenda kwa babake akimwomba hela ya shule, inategemea atakavyoongea. Kuna namna anavyoongea anapewa 200, kuna namna anavyoongea anapewa 1000, kuna namna anavyoongea apewi kitu. Mimi bwana naitwa Nassor Morsady Hassan na presentation yangu ya leo nimeamua niite The Power of Presentation, Selling Yourself, Your Work and Your Vision. Asilimia kubwa ya watu sisi tunafeli katika kupresent mambo yetu. Sio kama hatuna akili. Watu wengi tuna akili sana. Akili zipo nyingi mno kama Mheshimiwa Jega hapa, lakini jinsi tunavyopresent mambo yetu ndio yanatuangusha. Labda niulize swali moja, nataka watu labda wanijibu. Why are you not trusted? Nataka watu watatu. Wewe unahisi kwa nini huaminiki? Nataka memba mmoja na mgeni mmoja. Jega, kwa nini huaminiki unahisi?
Sababu moja au zaidi ya moja.
Sababu moja tu, nataka moja tu.
Kwa nini upate bajaji?
Kwa nini huaminiki?
Sijakushawishi.
Sawa. Brother Jumanne, wewe unahisi kwa nini huaminiki kila ukiwasilisha mambo yako? Sawa. Muslimu, kwa nini huaminiki? Sawa. Naam, sasa hivi wa mwisho.
Kwa kuwa watu wanahofia kwamba naweza nikawa juu yao.
Okay. Sawa. Research zinaonesha au tafiti zinaonesha huaminiki kwa sababu yani unajipresent yourself badly. Yaani mara nyingi watu wanavyopresent mambo yao wanapresent vibaya sana. Na presentation au namna ya kuwasilisha mambo, ukiwa unawasilisha mambo vibaya, mambo mengi sana unaweza ukaharibu kwenye maisha yako. Tuna mahusiano na watu wengi sana. Tuna mahusiano ya kikazi, tuna mahusiano ya kifamilia, yani kindoa, kuna mahusiano mengine ya kijamii. Hayo yote yanahitaji uwasilishwaji uliokuwa mzuri zaidi. Sisi wanasema watoto wa .com wa safari hii, tunakutana sana mavioni, wengine tunaunganisha familia kutoka mavioni. Mtu wa Mwanza anamuoa mtu wa Unguja. Hawa watu kuna mwingine ukimwambia kaa chini, kwao tafsiri ni tofauti sana. Unaweza kukuta kaa chini, ukienda kwa Wakondoa huko maana yake ni tusi. Kwa hiyo inabidi ujue namna gani ya kuwasilisha au namna gani ya kusema mambo yako. Hakikisha watu usi assume kwamba Issa Baruti amenielewa. Kwani yeye anashindwa kunielewa nini? Mimi si nimesema vizuri tu hapa. Eh? Nimeongea vizuri, kwa nini unashindwa kunielewa? Hapana. Make sure unaweka vitu vyako kwa uwazi zaidi watu waweze kukuelewa. Good ideas die when poorly presented. Asilimia nyingi ya ideas zinakufa kwa sababu zimekuwa presented vibaya. Naomba niwachukue mwaka 2020 wakati namaliza chuo. Mimi nimesoma engineering electrical. Mara nyingi mwaka wa mwisho huwa tunafanyaga projects. Kuna projects mbalimbali tunafanya. Kuna watu wana the best project lakini wanapata B, wanapata C. Yaani ukiangalia unasema hii bonge la project. Project ambayo inaweza ikasaidia watu kusave maisha, project ambayo inaweza ikasaidia kunyanyua uchumi. Lakini kuna watu wana project za siasa, yaani ukiangalia ujanja ujanja mwingi sana. Lakini they got A. Wanapata A. Na rafiki yangu sasa hivi yupo katika kiwanda cha Alaf, yeye ndio in charge engineer. Project yake ilikuwa ya kijanja janja sana, sitaki kuisema. Yaani ya kijanja janja mno, lakini na yeye ni mjanja janja sana. Ukimpa nafasi, ukimpa dakika 2 ya kuelezea huwezi kutoboa. Yaani lazima tu utampa A. Yangu aitwa Omari Mmanywa. Na moja ya project yake huwezi kuamini, katika kwa sababu tukimalizaga inatokaga list ya project bora. Project yake ilishika namba 4. Mpaka mimi nikashangaa. So mimi darasa zima limeshangaa, lakini kwa sababu sisi tunamfahamu mwalimu, kwa sababu hawamfahamu wao wenyewe washangaa, wanacheka nini? Yaani anaitwa akachukua cheti kwa sababu walikuwa wanapataga best project ile tano bora wanaitwa. Tunashangaa Omari, hey, project ya Omari jamani. Kumbe project kaipata siku moja Kabla ya final deadline ya kusubmit title. Sasa manake yeye anajua namna ya kupresent vizuri. Kitu chako kinaweza kaa kidogo kibaya, lakini the way unavyokipresent kinaweza kawa gold. Most ideas are not rejected because they are bad, but because they are presented badly. Na hii tabia sisi tunayo, na tunahisi kama tunaonewa na tunahisi inferiority complex. Shehidhiri, unapambana na walimu wa madrasa, wanahisi wananyanyaswa sana. No, hawa yani, sorry na kama nitakuwa nimetumia neno baya, lakini hawa present vizuri, wao wenyewe hawajipresent vizuri. Mimi mwalimu wa madrasa naweza kufanya hichi na hichi, nitamtoa mtoto wako kutoka hapa mpaka hapa, juzuu 30 ana uwezo wa kuhifadhi ndani ya mwaka mmoja, nitampitia process moja mbili tatu. Ukimwambia mtu maelezo yaliyonyooka, Madam Mariam lazima atakuletea watoto wake wote watatu. Madam Mariam anatamani na yeye watoto wake wahifadhi juzuu 30 ndani ya mwaka mmoja. But how do you present the idea to her? Another thing, why presentation matters. Kwa nini presentation matters? Kuna sehemu nilisoma wanasema 98% ya magomvi au ugomvi zinazotokea au tunazozipata ni kwa sababu ya misunderstanding. Sio kama kuna mtu ambaye hayuko sahihi, watu wote wapo sahihi. 2% tu ya watu ndo wachokozi na wajinga, lakini 98 watu kwa sababu misunderstanding. Na misunderstanding, ukishasikia misunderstanding, maana yake kuna mmoja hawasilishi jambo lake vizuri kwa mwingine. Mimi naweza nikatoa mfano kwa haraka haraka, naomba watu wawili tu. Hii ni nini? Said Zahra nini? Safi sana. Barongo, hii nini?
Perushi.
Perushi. Jega, hii nini? Au Said Zaran tena, hii nini? Barongo, hii nini?
Roll up banner.
Definitely. Stand up banner or banner ni kitu kimoja. The way nilivyokuwa na present hapa, nikimpa mteja wangu, mimi kama designer, hawezi, yani atapata tabu, atajiuliza maswali mengi, hii nini kaniletea nini? Na kama mtu mwenye mambo mengi, ana vikao, ana vitu vingi, anaweza hata akaacha akaenda kwenye vikao ukahisi amekudharau, kumbe hajaelewa mpaka arudi baadaye. Lakini nikimtumia hii moja kwa moja anasema wow, print, endelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeweka presentation ambayo ni rahisi mtu kuelewa, na ukimpa hii anajua kabisa huyu kanitengenezea nini, roll up banner. We are always presenting in meeting, social media, interviews, even among friends. Sisi marafiki kwenye social media ziko tunaandika, tunaongea, tuna pitch, tunafanya vitu tofauti tofauti. Good ideas don't sell themselves, people do. Watu wanaweza kawa wana biashara nzuri, asali ya ndugu yetu pale inaweza ikawa nzuri sana, lakini anakaa nayo, hana maneno mazuri ya kutushawishi, hana package nzuri ya kutushawishi sisi tununue asali zake. At Fikra, our referrals, humu tuna referrals nyingi. How do you present your referrals kwa watu wengine wasikie? Kuna watu wamepata mikataba na Amana Bank humu ndani. Kuna watu wameuza magodoro zaidi ya 30 humu ndani. How do you present to others? Wakupe kazi zingine. Watu wana present vibaya. So referrals and reputations are shaped by how we present ourselves. Nikatoa mfano mwingine hapa, hii nitaenda tu haraka haraka, probably watu wanaweza kawa wanajua, wengine hawajui, lakini point yangu kwamba ukipresent casually watu wanashindwa kuelewa umepresent nini. Weka kila kitu wazi ili kusio na maswali mengi, you save time, lakini pia you save the energy. Lakini mtu nikimpa hivi anaelewa, okay, kumbe Nassoro alimaanisha these are brochures. Zitakuwa ziko hivi, hata nikiprint zitakuwa ziko hivi, hana maswali mengi. Kuna mtu anatoaga Jim Rohn anasemaga, if speaker or presenter is poor, the value is lost. Yaani mtu yeyote ambaye anaenda kufanya presentation ya kitu chochote, kama hajajipanga vizuri present mada yake au idea yake au kitu chake, basi ajue tu hatopata kitu chochote, kwa sababu there's no value on that thing. Katika dunia ya leo watu wanapenda sana content. Mtu anaweza akakaa kwenye social media akascroll akascroll hata lisaa lizima. Wanapenda sana content watu, lakini zile zinazokuja ni content ambazo zimekuwa presented vizuri, ndio maana wewe unaziona mara kwa mara. Zile ambazo hazijakuwa presented vizuri huzioni na hutokuja kuziona. Mimi nataka niwape vitu vitatu tu vya kuondoka na nyinyi ambavyo probably vitawasaidia katika kufanya presentation iliyokuwa bora na nzuri zaidi. Mimi nimeita three secret ingredients of best presentation katika kila kitu, katika kuwasiliana na familia yako, yani tulooa, mke wako na mume wako, na especially hapa ndo kuna magomvi makubwa sana. Sisi tunaoana miaka 2 ya mwanzo mpaka 3 tunashindwa kuelewana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sio kama sisi tunakosea, wala sio kama wake zetu au waume zetu wengine waliolewa kama wanakosea. Ni kwamba tunashindwa kuwasilisha. Au unashindwaje kunielewa mke wangu? Wewe umekwambia pika wali nazi na mchicha. Wewe una present vizuri, wewe una present kiasira, yeye mwenyewe anahisi kwamba huyu vipi kachanganyikiwa, mbona au kanywa pombe. Umeona? Kwa mwisho wa siku magomvi yanakuwa mengi. So secret ya kwanza, make sure you simplify things. Simplicity. Yaani usidharau, usidharau. Mimi ni engineer professional. Ukija kunielezea masuala ya medicine, udaktari, ukaanza kunitajia sijui endoscopic sijui nini, alafu kwa sababu wewe umesoma miaka 5 unaona it's simple. Mimi nitakuona huyu jamaa, nitakusikiliza, nitajifanya kama nimekuelewa, lakini sijakuelewa. Simplify. Bwana, hicho nilichokwambia, huu ni ugonjwa ambao wa minyoo unakaa kwenye tumbo, akifanya hivi tumbo lako linakuwa kubwa, kwa hiyo inabidi ukachukue dawa pharmacy inauzwa shilingi 3,000, leta nikakuchukulia. Yani very simplified na mtu anakupa. In this world full of noise and distractions, wanakwambia attention span siku hizi imepungua sana. Almost wanasema ni 5 second. Yaani kama 5 second huna cha maana cha kuongea, mtu tayari anawaza mambo mengine. Ongea haraka haraka, kinachoeleweka, simple. Mfano, mimi nataka tufanye exercise moja chap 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 sasa. Mtu achukue simu yake aandike hii www.chdesign.co.tz, atatumia muda gani? Chap chap, haraka haraka. www.chdesigns.co.tz. Yaani mimi nahesabu moja, mbili, wa kwanza atasema tatu, nne, tano. Haya, huyo kwanza. Haya, chukua simu yako vizuri, weka kwenye kamera. Haya, mtu ascan hapo. Moja, mbili, imeshia mbili, like umeona tayari, sio? Ipi iko fast zaidi? Scan. Kitu kile kile, nimekupa the same thing lakini different modalities. Umeona? Kwa hiyo ukimwambia mtu ukiwa unaenda kupresent kazi yako, bwana, mimi naitwa sijui nani nani, biashara yangu, naenda Instagram, ehe, search. Wengine wanajiita Queen Maria sijui nini na nini, yani very complex name. Umeona? Lakini mpaka mtu aje kusearch kwanza ashakosea spelling. Tena hapa yenyewe nimewaambia kwa sababu nimeandika hapa. Ningewaambia fanya CH design, mwingine angeandika CH disease, mambo yangekuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tafuta idea yoyote, make sure hiyo presentation yako vitu vyako viko simple. Another thing, emotion. Sisi binadamu tumeumbwa na emotions. Huwezi kumtenganisha binadamu na emotions zake. Make sure unavyo present kitu kwa mtu unamtouch yeye emotionally. A good way to do this is through storytelling. Elezea kidogo, dakika 2. Elezea kidogo story yako ikoje. Mimi kuna video hii ambayo nitataka muisikilize kidogo, ambayo ndo presentation yangu itakuwa imeisha hapa. Sorry. Mwaka 2019 nilituma logo kwenye shindano, lakini walinichagua mimi badala ya kuchagua kazi yangu. Jina langu ni Nassor Morsady Hassan. Nikiwa mwanafunzi wa DIT mwaka 2019 niliona shindano la kubuni nembo mpya ya taasisi ya Shiriki UMATA. Tangazo hilo sikuliona mimi mwenyewe, nilitumiwa na marafiki zangu zaidi ya watatu. Sikupoteza muda baada ya kuona lile tangazo. Nilishika peni pamoja na kompyuta yangu. Nilichora nembo ambayo iliwakilisha sign ya jamii ya Wahindi. Nilitumia takriban wiki nzima kuchora, kufuta, kufikiri mpaka nikapata kitu ambacho niliridhika nacho mwenyewe. Binafsi sikutuma tu logo, nilituma presentation yenye kurasa 15 inayoelezea asili ya wazo, falsafa ya rangi, lakini pia alama zilizotumika zinaashiria nini katika jamii ya Wahindi. Nilisubiri mwezi mmoja ulipita, nikadhani pengine kazi yangu haikufika mbali, lakini siku moja nilipokea email, logo yangu haikuchaguliwa, lakini presentation yangu iliwaacha midomo wazi.
Dear Nassor, hope you received below mail of today morning. When going through your submission, we found that you had presented very professionally, and we would like to have a meeting with you for a business purpose. Let us know if you can see me any time this week. My office is located near
Niliitwa na chairman wa Shree Hindu Mandal, Mr. Snehal Barakhnia. Aliniambia, "Hatukuchagua logo yako, bali tumekuchagua wewe." Wakanipa kazi rasmi ya kutengeneza brand guideline ya hospitali na shule zao. Kuanzia hapo, uhusiano wangu wa kibiashara rasmi ulianza na taasisi ya Shree. Mara baada ya kumaliza chuo, nilianzisha CH Designs na miongoni mwa wateja wangu wa mwanzo kabisa walikuwa ni Shree. Sio kila hapana ndio.
By the way, sorry.
Mwaka 2010.
Kilichonipa kazi, I think nimeelewa. Kilichonipa kazi sio kwa sababu mimi nilikuwa mshindi, but the way how I presented kitu ambacho kilikuwa kibaya. Kilikuwa kibaya ndio maana hawajakichagua, lakini the way how I presented wakanipa kazi. Ya mwisho ni energy. Wakati una present mambo yako, make sure you present it with energy. Unaweza ku present idea nzuri, emotionally connected, lakini bana, leo mimi naombeni kazi, very low energy, watu hawawezi kukubali. Take note ya mwisho, you don't nimeandika you don't have to change your job. Kuna watu wengi wanahisi biashara zao, kazi zao mbaya. Hapana, just change how you present it to others. Itabadilika na itakuwa kazi moja nzuri sana. Thank you guys.